Yo, ladies and gentlemen, kama K kama kawa Expozinga. Yes, on another one. Nimekuambia hapa kwa mitandao hakuna mtu anafanya biashara ya kukusaidia wewe njia za kuenda kupata pesa ukue kama yeye. Now, there is this lady and this account on TikTok. Kama mnakumbuka huyu dem alikuwa anafanyaga zile ma loyalty test na niliwaambia hizi ma loyalty test ni fake. I have exposed this lady about 3 years ago ama 4 years ago kama sijakosea. Akaacha loyalty test, akakuwa anafanya vitu zingine na akakuja hadi akaapologize kwa watu wao, kwa sababu alikuwa anaibia wasee do in the name of anafanya nini, anaweza akakufanyia loyalty test ya mtu wako, ukituma do anakula. So venye wasee walimgundua wakaanza kumcomplain, ni ukweli alikula pesa yangu akinidanganya atanifanyia chali yangu loyalty test, akakula pesa. So dem akatoka hizo site akasema, akaomba msamaha. Kumbe kuomba msamaha, she has been preparing herself for something. Udem alienda akakutana na mzungu fulani, I think she was on dating site. So kukutana na huyo mzungu ni kama alichota huyo mzungu, alafu huyo mzungu akamtoka. Alimchota tu kidogo huyu hapa hivi. So after kumtoka, akaona juu aliwahi kumpost, acha atumie hiyo idea na kwenda kupost venye anaishi vizuri. Aanze kufanya nini? Ana target wanawake. So ana target wanawake, anakuambia wewe uko kwa ndoa unateseka, cheki mimi nilikuja nikapata mzungu siku hizi kameivana. Sasa amekuwa akipost tu hizi mavideo hivi hivi mavideo tu nini nini. Kumbe hapo nyuma alikuwa amechocha pia madem, target yake ni wanawake tu. Alikuwa amechocha madem ni aje? Juu mimi naelewa kuhusu YouTube na nilikuwa nimefungua YouTube yangu, naweza kakusaidia kufanya nini? Account management. Naweza kakufungulia YouTube na nikusaidia YouTube yako igrow. Sasa ude mwenye ako Gulf mwenye anataka kuongea saa hii, ude alibelieve huyu mwingine atamfanya nini? Anaweza kumsaidia akakuja kudo nini? Kutengeleza account. So akaitisha 10,000. Kuitisha 10,000 wazina. Hivi ndio alitokwa. Sasa huyu mzungu ndio amekuwa akitumia. So unaona mimi nilipata mzungu. Kitambo nilikuwa naishi nauza vitunguu, nywele yangu ilikuwa tufua. Siku hizi natumiwa 350K. So we jiulize kama anatumiwa 350K, si ajiendeleze. Mbona ako busy ku advertise venye ako na 350? This is because anataka kukuattract wewe mwenye uko hapo na uradanishi. Juu mimi nikitumiwa 350 per month, mimi nafanya vitu na 350 yangu, sikuje kutangaza kwa mitandao, oh kuja upate mtu nikusaidie uishi kama mimi. Huu ni scammer, she's a conman. Hebu sikia venye victim analia hapa. Alafu make sure after this video, hit notification, share hii channel, tell a friend to tell a friend. Expozinga is here to expose the truth to keep our money safe.
Hello, hello, mambo Truth Watchdog. So, naitwa Naomi, online naitwa Naomi Shazi. Kuna huyu dem anaitwa Shiro. Mwanzo alikuwa anaitwa Shiro huko YouTube. But saa hii huko TikTok anajiita Shiro wa Mzungu. Ana connect wasichana na wazungu. So, mi huyu Shiro nilimjua akiwa nini YouTube akiscript mavideo ati oh, yani amekuwa tu akiscript video huko YouTube. Venye ulianza kuexpose watu, yeye akasurrender akasema oh, nimeokoka nini nini, bado si akakubali ndio alikuwa na script, unaona. Akaachana nayo. So akakuja na hii idea kusema nataka kusaidia mwenye ako willing anataka kujoin, niwasaidie mfanye aje wenye wako na YouTube ama wenye wanataka kugrow YouTube yao igrow, niko na WhatsApp group nini group, kujeni tufanye nini, tusaidiane. Si mi nikajoin, tukajoin wasichana wengine tu, tulikuwa wasichana wengi. Akasema analipa 10,000 ndo afanye nini, ndo akuwa anakupostia video, anapost video hivyo hadi 3 months ikiisha, ukitaka umuongeze 10,000 nyingine hivyo unamtumia anakuwekea mavideo. Mi nikamtumia hiyo nini si 3000, nilimtumia 10,000 akanipostia video moja huko YouTube. Aya, akakaa akakaa, nikamuuliza rada, akaniambia usijui director kuna nini, director sijui kuna nini. Nikamwambia kama imeleta shida fanyaje, nitumie pesa zangu tuachane na hii story, nitang'ang'ana polepole hadi YouTube yangu igrow. Akaniambia sawa basi. Pia wasichana wengine akawaambia hivyo, akakubali. I think alitumia msichana mmoja, alirudisha pesa ya msichana mmoja. Sisi wengine akawa anatuzungusha anatuzungusha, mi hadi line yangu ikakuja ikapotea. Nikaachana nayo, nimerudi Kenya nikaachana nayo, nikachukua line nyingine. So nikakuja nikawa namtafuta huko TikTok simuoni, YouTube channel yake aliuza. Nimekuwa namtafuta namtafuta, Nikawa simpati kabisa, ndo juzi nimekuja nikampata. Nika comment Shiro pesa zangu. Na ananijua tu vizuri, Shiro pesa zangu. Nikaingia hadi inbox nikamtext Shiro pesa zangu. Venye alikuja online ndio akanijibu. Long time na umepotea huko, ndio hii namba yangu, ni text wapi? Ni text WhatsApp. Nikachukua namba nikamtext, nikamwambia hi, ninaumia. Akasema poa, long time sijui nini, bado uko Saudi? Nikamwambia mimi sipo Saudi, niko wapi? Niko Oman. Akaniambia sawa. Nikamuuliza na pesa zangu. Akanyamaza. Akanyamaza, nikamtext tena hadi nikamtumia voice note, nikamwambia Shiro, unalipa pesa zangu ama ulipi? Mbona unanipeleka tu hivi? Akaanza kusema oh, niko na nini? Niko na connections za wazungu, I'm too busy, sijui nini. Nikamwambia wewe mbona mtu akikutext mambo na connection una reply, una respond. Unatuma pesa zangu ama utumi? Akaniambia yes. Unaona? So hapo sijui ana reply nini. Alisema tu yes, nikamtumia namba na jina. Aya, akanyamaza. Nikaenda nikasema amenyamaza, acha nijaribu kutuma mtu amtext akimwambia nataka kumconnect hii mambo ya wazungu. Akatextiwa akareply, oh, I'm Shiro, akapeana namba ati naleta sijui Irene. Mi na connect watu na wazungu, ukitaka nitafanya nini? Ukitaka nitakuconnect mzungu, natuma picha zako na mi namtumia zako, unaona, alafu mna connect. Yaani sijui alafu akasema aje, unatuma nini 5000 ya nini? Ndo aanze kushughulikia hiyo mambo hadi anaweza kakuchatia. Hadi niko na hiyo screenshot nilitumiwa. Nikaenda kwake nikamwambia Shiro, mbona una reply text za wengine na yangu umenyamazia? Ni nini mbaya? Si ulipe pesa zangu. Haku reply. Nikatuma mwingine tena, akaenda akamwambia tena tu hivyo atume 5000 ampatie mzungu. Huyo dema akamwambia ako na 5, ako na 2000. Akamwambia tuma. Ndio huyo dema akamwambia na si upatie na Umeshazi pesa zake. Akaambia ulize na Umeshazi video zenye nilikuwa namtumia YouTube. Nikaambia video uliniwekea video moja. Kama ni kukata pesa, kata 2000, hata hapo nitakuwa nimekusaidia, lakini hapo inafaa ukate 500 ama 1000 na unirudishie pesa zangu zingine. Akanyamaza. Leo nimetuma pia watu. Yaani amejifanya tu sasa ako juu, unaona? Ni mtu anaibia watu, sijui anaibia watu ama anafanya aje. Kwanza huko TikTok kuna hii mambo ya kuconnect watu na wazungu. After mimi nimemuulizia hiyo pesa, anatuma watu. Sijui hizo account ni zake ama account za nini. Mtu anakuja na jina anajiita Andrew. Ana text, hi, I'm Andrew from UK. Sijui send me your picture, are you single? Nikaambia mimi hata siko interested na wazungu, achana na mimi. Juu nilijua huyo ni Shiro. Mwingine pia akakuja akanitext akaniambia oh, na connect watu na wazungu. Nikamuuliza do you unalipisha? Akanyamaza, na nikajua pia huyo ni Shiro. Pia akanitumia tena, akanifollow na account zingine. Yaani ako na ma-account. Sasa tuseme maybe ana connect, ukicomment kwa picha yake, anaenda anakuja na hizo account, anajifanya sasa ni mzungu, ukiview unapata ni picha za wazungu, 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 unadhani ni mzungu lakini hakuna, hizo account ni za Shiro. Ndio nilikuwa naomba kama anaweza rudisha pesa zangu, mimi anirudishie pesa zangu tuachane kwa amani. Na kama atakata, akate 1000 ama 2000, anirudishie 8000.